Mbingu na dunia umetamalaki, unastahili Bwana, hakuna kama na wewe, hakuna kama na wewe Jehova Mungu wa Israeli, hakuna kama na wewe. Ndio tuko hapa, tuko hapa, tunakuinua pamoja na makerubi, pamoja na maserafi, pamoja na wazee 24 na wale wenye uhai wote, tunajiunga tukikurudishia heshima, utukufu na mamlaka, vyote ni vyako, utamalaki milele. Baba, tuone tunashuka, kila uwezo unyamaze kimya chini ya uwezo wako, kila mamlaka. Oh, haleluya, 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 haleluya. Tumeshuka, tumenyenyekea, uwezo wote, mamlaka yote inyamaze kimya. Ole, tuko tayari, mioyo yetu iko wazi kulipokea neno lako Baba.
Ndiyo Bwana,
Uwezo wote nyamaze kimya, mamlaka yote nyamaze kimya, ulimi wote nyamaze kimya, kila nguvu za distraction zinyamaze kimya.
na Yesu, kwa jina la Yesu.
Mjakazi wako atakaposimama kulitoa neno lako, mbingu ziseme, mbingu ziongee, mbingu zishuhudie. Anenapo uwe sauti ndani yake, unenapo Baba yeye atoe sauti, unenapo umkope Baba maneno katika jina la Yesu. Uwezo wote wa kupokonya maneno ikanyamaze kimya, na sisi tusikie neno lizame kama vile nanga izamavyo baharini, katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni muda mzuri sana tumepata, lakini nikumbushe kwamba asubuhi kabla, wakati tulianza, tulisema tusikuwe katika distraction, na naamini kwamba Roho tayari iko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Waimbaji, Mungu awabariki sana na waongezee zaidi na zaidi, siku moja walipe. Tunakaribisha mhubiri wa neno kwa ajili ya siku ya leo bila kupoteza wakati. Karibu mama, na Mungu akutumie sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini unakuwa na furaha siku ya leo,
I believe you are happy today.
maana ni siku nzuri ambayo Mungu amekupatia.
It's a good day that God has given us.
Siku ya leo ni siku ambayo iko unique, haifanane hiyo siku ilipita, wala haitafanana siku itakuya.
It's a unique day. It's not like many other days that have passed. And it's not going to look like other days coming.
Siku ya leo kwa maisha yako ni moja tu.
This day in your life, it is only one.
Tunamshukuru Mungu na tunashukuru baraza la kanisa kutukumbuka kwa siku ya leo kwamba tunaweza kutoa neno ambalo Mungu ametujalia kuweka ndani mwetu ili na wewe uweze kulisikia siku ya leo.
We thank God and we thank the committee of the church. Remember us today that we can give the word that God has put inside of us, such that you might hear it as well.
Basi nitakuomba kwa makini, tuwe umoja, tuwe umoja ili Roho Mtakatifu pia afanye kazi.
I will ask for your attention. Let's be together. Let's be together such that the Holy Spirit can do its work.
Neno linaweza kutolewa, lakini kama roho yako haiko tayari kuipokea, yale ambao watakuwa wameongea, shetani atakusaidia kuisikia autrement.
The word can be given, but if your heart is not ready to receive it, that that will be said, the devil will make that understand it differently.
Lakini kwangu mimi ninataka kama Roho wa Mungu angekusaidia uweze kuipokea jinsi ilivyoandaliwa.
But to me, I want that Holy Spirit might help you so you may receive it the way it Was prepared, and that God wants you to receive it.
na jinsi Mungu anataka uipokee siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Hatutakawia, tutasoma neno letu
Shall not waste time. Shall read the word.
katika kitabu cha Exode. Exode sura yake ya pili
Exodus chapter 2,
na mstari wake wa 5.
verse 15, 5.
Takuwa mrefu kidogo,
It will be a little bit long,
lakini utanivumilia ili uweze kuelewa maneno ya Mungu.
but you bear with me so you can understand the word of God.
Tunakaribisha yule ambaye anakuwa na Swahili safi.
Shall welcome the one who has a good English, good Swahili, they can read for us.
Swahili anaweza kutusomea.
Toka sura 2 mstari wake wa 5. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni.
Sorry, pardon. Unaweza anza kwa sura yake ya pili pale.
Let's start from
Sura ya pili na mstari uanzie ya kwanza ili tuelewe vizuri.
Tusome kutoka sura 2 mstari wake wa kwanza, tunaanzia pale.
Amen.
Mtu mmoja wa nyumba ya Walawi akaondoka akaoa binti mmoja Walawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mto, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. 6 inasema hivi: akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mulezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako? Akamnyoshea mtoto huyu binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijakazi akaenda akamwita mama yake na yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumewahi kusikia habari za hizi habari katika Biblia.
I believe you've ever heard of this news in the Bible.
Tunasikia habari ya kuzaliwa kwa Musa.
The news of the birth of Moses,
Tunasikia jinsi Musa alifichwa ndani ya kitunga pembeni ya bahari.
how he was hid into the basket next to the bank of the river.
Na hapa nimepata fundisho kubwa.
And I got a good lesson here.
Wakati nilikuwa nasoma kitabu hiki, nilianza kwa sura yake ya kwanza.
As I was reading this book, I started from chapter 1.
Kama unasoma pale kwa sura yake ya kwanza, utasikia jinsi wanaeleza vizuri namna gani Josefu alitoka kwa nchi ya Kanaani akaenda akauzishwa, wakamchukua wakambeba Misri.
When you start from chapter 1, you will understand how they narrate the story. How Joseph left Canaan. He was sold to Egypt.
Hizo habari tunazijua vizuri.
We know this news very well.
Huko Misri Josefu alifanyikiwa.
To Egypt, Joseph was successful, and Pharaoh worked with him.
Farao akatumika na Josefu hizo siku, na ilibidi Josefu kujisikia kama anakuwa na security na kujua kama Ile upendo tena irudie kwa ndugu zake.
Joseph had to feel secure And that he can get loved and his siblings can get loved as well.
Akatoa jamaa yake huko mbali na kuisogeza karibu na yeye.
He took his family far away from where they were and put it close to him.
Na hilo jamaa likaikaa huko Misri, wakaendelea, wakazaa, wakakuwa wakubwa.
And they stayed in Egypt. They stayed there. They gave birth. They grew up.
Na inaonekana hiyo generation ya Farao ya mbele
And that generation of Pharaoh at that time that loved more Joseph went by.
ambayo ilisamani Josefe ikapita. Farao akapita na watu wake, Joseph akapita na watu wake, na ikaonekana kwamba kunakuwa mwingine Farao ambaye hakujua kazi ya Josefu.
Pharaoh also passed by with his people, same applies to Joseph. And there was a new Pharaoh at that time who did not know the work of Joseph.
Inaweza kuwezekana alijua historia ya Josefu, lakini hakukamata na thamani habari za Josefu.
It might be true that he knew the story of Joseph, but he didn't give it value in any way.
Na huyu akaona kwamba hao watu Waebrania wanaanza kuwa mingi kwa Misri.
And he saw that this Hebrew population is growing bigger.
Akatia loi kusema hao watu watakuwa mingi na watakuya kutupiganisha siku moja.
Then he put a law and said, these people are becoming a huge population. They can overrun us here.
Pale ndipo akaanza kutesa wana wa Waebrania,
Then he started insulting them.
akaanza kuwatesa, akawapatia kazi ngufu.
He started mistreating them. He gave them hard work.
Kama walikuwa wanafanya ndogo akamultiplier.
If they were doing small work, he multiplied it.
Ukisoma vizuri hapo utasikia kwamba aliwaweka hata watu ambao wanaweza kuwa wanawapiga wakati hawawezi kuheshimia sheria.
If you read it well, you'll understand that he even put people who should be hitting them when they are not following the law.
Mateso ikakuwa mingi kwa wana wa Ebrania.
Now suffering was great to the Hebrews.
Lakini ingawaje mateso ilikuwa mingi, hawa wamama wa Kiebrania wakaendelea tu kuzaa.
Regardless of the suffering, these women of the Hebrew women, they were still giving birth.
Na mwisho Farao akasema inabidi tupunguze hao watu.
And at the end, Pharaoh said, we need to reduce these people.
Akawaita hao wasage femme,
And he called these women,
wasage femme, akawaambia mimi sitaki watoto wa Kiebrania wakomale.
he called these women, I do not like the Hebrew children to grow up.
Ninataka kila wakati mwanamke wa Kiebrania akizaa, wakati anapozaa mtoto, nyinyi muue huyu mtoto ili wasiendelee kuwa mingi.
Whenever a Hebrew woman gives birth, when she delivers, you need to kill that child so that the population doesn't grow.
Lakini sikia neno ambalo nitakwambia.
Now let me tell you this one thing.
Alipenda kwamba kila mtoto wa kianaume wamuue a partir ya maternité.
Every boy, he should be killed as a child.
Si wanawake wa Misri ndio wataua watoto wao, lakini alichagua tu wanawake wa Kiebrania wakizaa watoto wa kiume,
It's not only the women. He took only the Hebrew women who gave birth to baby boys.
ndio wale watoto ambao wataua.
Those ones should be killed.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen. Amen.
Iko kidogo. Haleluya.
Amen.
Pale ninajua unanifuata.
I believe you're following me.
Farao alijua kwamba watoto wa Kiebrania wakikuwa mingi,
Pharaoh knew that if the Hebrew children are a large population,
labda siku moja watareklame madroit zingine, watakuwa nguvu sana.
one day they will claim their rights. They will grow stronger.
Na ninajua si kwa akili yake mwenyewe, inawezekana pia alipata pia revelation kidogo kwa Mungu, sababu hao watu ni watu ambao walichaguliwa na Mungu, hawako watu wa kawaida.
And I know maybe it was not by his own mind. Maybe he had a revelation from God. Because those people were chosen by God. They were not ordinary people.
Na wakati aliwaita hao wasage femme, akawaambia mtakuwa mnawaua.
When he called these women, you should be killing these babies.
Sikia nikwambie neno moja kwako wewe Mkristo, unajipiga kifua kuwa Mkristo, lakini ujue kwamba Mungu anaweza kutumia hata wapagani.
Let me tell you one thing. You Christian, you are pumping your chest that you're a Christian. You should know that people, God can even send pagans.
Mungu anatumia wapagani.
God sometimes uses sometimes pagans.
Kama kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya, haangalie Mkristo ama mpagani, maana watu wote ni watu wake.
If there is one thing that God wants to do, He doesn't look whether you're a Christian or a pagan, because all the people are His.
Hawa wanamke wake wa Misri, hawa
Now these Egyptian women,
wamama wa Misri, hao wa sage-femme, hawakukuwa wanajua Mungu wa kweli, Mungu ambaye Waebrania walikuwa wanaabudu.
now these women, they did not know a true God. The God the Hebrews were worshiping, they did not praise Him.
Hawakukuwa wanamwabudu, hapana. Lakini sikia, Mungu aliwapitia, akagusa roho zao.
But God used them, He touched their hearts.
Baada ya kuongea na mfalme Farao, anawaambia muwe mnaua hao watoto wa kiume.
After speaking to the king, you should be killing these baby boys.
Mungu akagusa roho zao.
God touched their hearts.
Kila wakati mwanamke wa Kiebrania alizala, hata angezaa mtoto wa kiume, hao wamama hawakumuua.
Whenever a Hebrew woman could deliver, regardless of whether it was a baby boy, they could not kill them.
Biblia inasema kwamba hao mama walimuogopa Mungu.
The Bible says these women, they were scared of God.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha sisi wa Kristo tusiwe pia tuna neglige wapagani, maana wao pia wanaweza kuwa vyombo ambavyo Mungu atatumia.
It means that as Christians, we shouldn't neglect pagans either, because they can be used by God as Women did not kill those boys because they had the fear of God inside of them.
maana walikuwa na kuogopa Mungu ndani mwao. Na Farao akaona watoto wanaendelea kukua, ikambidi tena awaite hawa wa sage-femme, akawaambia, mmenitetea nini?
And Pharaoh saw that the babies were still coming growing. He called these women back. He asked them, what did you guys do?
Mmenitendea nini?
What did you do?
Mbona watoto wameendelea kuwa?
Why these babies population is growing?
Lakini sikia ushindi, nguvu ambazo hawa mama walimjilia Farao.
But understand the strength these women answered to Pharaoh.
Wakamwambia mfalme, unajua hawa wamama wa Kiebrania hawako kama wamama wetu.
They told him, King, you know, these Hebrew women, they are not like the women here.
Hawa mama wanakuwa strong sana, anakuwa bado wanakuwa wakati amezaa amekwisha kutoa mtoto, ndipo pale tunafika amekwisha kutoa mtoto.
They are very strong. They are like, when they deliver, after delivering, now we arrive and they've delivered already.
Inamaanisha wakati amekuwa ametoa mtoto, hatuwezi tena kuua mtoto.
Now when they are in labor, we cannot kill the baby afterwards.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiyo, mimi pia ni moja wa mama, na tunaona wamama, kuna wale wamama wanakuwa na ujasiri wakati wa kuzaa, kama vile Mungu alivyosema kila mwanamke atazaa kwa maumivu.
Now I'm also one of the women, and we see those brave women when they are delivering, like God said, they will deliver by suffering.
Kuna wale wamama mashujaa, unaona hata wakati wanakuwa na maumivu ya kuzaa hauwezi kusikia sauti yake, na anasaidia hata sage-femme kuweza kumsurveiller.
There are those brave women. Even while the pain of delivery, you shall never hear her crying. And it is even helping those delivery women to watch on them.
Lakini kuna wale wengine wanaumisha hata wale waliowasaidia vichwa, hauwezi hata kucollaborer.
And there are those others, they even give headache to those who help them. Now you can't collaborate.
Ndivyo hawa sage-femme walimwambia mfalme, wanasema unaona hawa mama wa Kiebrania kabla hatujafika wanakuwa wametoa watoto, na inatuone inakuwa nguvu kwetu sasa kuwaua.
Now these women told the king, you see these Hebrew women, even before we arrived, they have delivered already. Now it is hard for them to kill those babies afterwards.
Biblia inasema kwamba kwa sababu walimuogopa Mungu, Mungu akawakumbuka.
Now the Bible says, because they had the fear of God, God remembered them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitajike kufanya mabaya kila wakati, ingawaje wakuu,
We don't need to do wrong things all the time. Even though the leaders, even though the kings, even though other people will tell us to do wrong, we should not follow everything we hear.
ingawaje wafalme, ingawaje wanani wangetuambia tufanye vibaya, hatuko pale kuheshimia kila sauti, lakini inatubidi tuwe tunaheshimia sauti ya Mungu wetu.
We should follow God's word.
Hawa mama kabisa waliheshimia sauti ya Mungu.
These women followed God's word.
Tumeendelea hapo, na hapo ikaonekana kwamba ungesoma huku kumwanzo, hapo kumwanzo chapitre sura ya kwanza kwanza, na ikakutana na mama mmoja pia.
As we are moving on, now it was seen that if you read at the beginning, verse chapter 1, verse 1. Now I saw another woman
Hiyo wakati mfalme Farao aliweka hizo loi
when the king put those rules
za kusema kwamba waue watoto wa kianaume wote, na kwenye maternite pia wawaue.
so that all the baby boys have to be killed. And even at maternity they should be killed.
Huyu mama ambaye alikuwa ameolewa pia na mwanaume wa uzao wa Levi, mimba yake ikakomaa.
This woman was also from the Levites. Now her pregnancy grew bigger.
Nilikuwa na jimagine kwa hiyo wakati kama kulikuwa kila mwanamke ambaye alikuwa na mimba na waza alikuwa na suete azae binti, kusudi wasingeweza kuua mtoto wake.
I was wondering at that time if any woman who was pregnant, I think maybe they were wanting to deliver girls so that their babies may not be killed.
Na hiyo wakati hakukuwa ecography, utajikutana tu uko na mimba lakini haujui kama utazaa binti ama mwanaume.
There was no verifying if babies are delivering. You will find that you are pregnant. You don't know whether you are delivering a baby girl or a baby boy.
Sasa ikafika huyu mama ambaye historia yake imezungumziwa hapa, mimba ikakomaa, huyu mama kazaa.
Now this woman, her story has been told here. The pregnancy grew bigger. Now she delivered.
Biblia inasema kwamba huyu mama kazaa mtoto wake wa kianaume.
The Bible says she delivered a baby boy.
Alikuwa shujaa ya mama.
He was a very brave woman.
Baada ya mfalme kutoa amri kwamba kila mtoto wa kianaume auawe,
After the king giving the rule, every baby boy should be killed.
huyu mama akapata na akili mingi sana, akachunga mtoto wake ndani ya nyumba yake.
Now she really was smart. She hid her baby. She kept him in the house.
Huyu mama ali make sure kwamba wakati mtoto yuko analia,
Now she made sure that as the baby is crying,
waneba wasisikie sauti, sababu wangesikia sauti labda wangeenda kuripoti huko kunalia mtoto, na maaskari wangekuya kuverify kama ni mwanaume ama mwanamke.
the neighbors may not be hearing, because if they heard the voice, maybe they could report her saying there is a crying baby around. And the soldiers could come and check whether it's a man or a girl.
Huyu mama akachunga mtoto kwa siri.
This woman kept the baby in secret.
Mtoto akafikisha mwezi moja, mtoto akafikisha miezi 2.
The baby was 1 month old, 2 months old.
Huyu mama amejitahidi kuchunga mtoto wake, na ikafika miezi 3.
This woman made sure she kept her baby very well. 5 months after,
Biblia inatuambia kwamba huyu mama Tena kuweza kufichika mtoto ili wasimuue mtoto wake.
The Bible says this woman was not strong enough to hide the baby after that, so that they might not kill the baby.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunajua machungu ya mama kwa mtoto wake.
We know the pain of a woman to their child.
Tunajua machungu ya mama kwa mtoto wake.
We know the grief of a woman to their child.
Wakati mtoto anaweza kuwa amegonjwa, mama anaweza kusema, Mungu, ukitoa hii magonjwa ndani ya mtoto wangu nipatie.
When the child is sick, the woman can say, God help me remove this sickness from my baby.
Sababu wamama wanakuwa na mapendo ya ajabu kwa watoto wao.
Because the woman has a very strong love to their children.
Mama iko tayari hata kufa kwa ajili ya mtoto wake.
She's ready to die for his baby.
Na huyu mama akaanza kufikiria, nitafanya nini ili mtoto wangu akomae?
And she was thinking, what am I going to do for my child to grow up?
Lakini sasa mtoto anaendelea kukua, nitafanyaje?
Now the baby is still growing up. What am I going to do?
Biblia inasema kwamba siku moja huyu mama akachukua kitunga, akakamata hiyo kitunga, akakivaisha manguo ndani vizuri, akatengeneza mzuri.
The Bible says, one day this woman took a basket. He took this basket, he put clothes inside, prepared it very well.
Ninaamini alikuwa amezungumza na mume wake,
I hope maybe she had talked to her husband,
sababu haingekuwa vizuri.
because it wouldn't have been right.
Bwana amejua kama mke wangu amezaa na mtoto amefikia miezi 3, labda baba alienda kwa kazi, amerudia hakukutana mtoto.
The husband to know that my wife has given birth and the child is now after 3 months. Maybe he went to work. Now comes back, he doesn't find the baby.
Labda mama alikuwa amempatia strategy, akatengeneza hiki kitunga vizuri, na kwa moyo wa huruma na upendo akachukua mtoto akamweka kwenye kitunga.
Maybe he gave him a strategy. He prepared this basket very well. And with a very, very good heart, he took the baby and put it into the basket.
Biblia inasema kwamba wakati huyu mama alichukua mtoto akamubeba kwenye maji.
The Bible says, as she took the baby, she took it down to the river.
Haleluya.
Amen.
Nimeshangaa kweli na uongozi wa Farao.
I was surprised by the ruling of Pharaoh.
Kwa ajili ya kuogopa kushikwa kwa uongozi,
So that he was scared of being taken by his rulers, he told people to kill babies.
akaagiza waue watoto, watoto ambao hawajui dhambi, hawana kosa lolote.
Babies who don't know any sin. They do not have any wrong.
Tena ukisoma hapo alikuwa amesema wawatupe kwenye maji.
He asked them to throw them down in the river.
Nikakumbuka mtoto mwingine, kuzaliwa kwake kulileta watoto wengine wauawe, lakini si yeye alikuwa amependa akufe.
I remember another child, his birth made that children to be killed, but he did not want to be killed.
Herodi pia kwa kutafuta Yesu Kristo aliua pia watoto wengi.
Even Herod, when he was looking for Jesus Christ, he killed so many children.
Tungekuwa tunaombea wakuu wa manchi yetu, wasingekuwa watu wa kutetemeka ovyo ovyo.
We could be praying for our leaders so that they shouldn't be people who are scared for nothing.
Lakini wakati Mungu anakuwa na shabaha na nchi, anafanya lile ambalo anataka.
But when God has a purpose for the country, he does what he wants.
Huyu mama akachukua mtoto, sijui kama alimchukua mchana, sijui kama alimchukua usiku, akachukua kitunga hiki akaenda na mtoto.
This woman took the baby. I don't know whether it was during day or during night. She took this basket. She went with it to the baby inside.
Alikuwa amemwandaa pia binti yake mdogo, akamwambia, Mama Miriamu, umesikia mtoto wangu, wametushurutisha kwamba tusibaki na watoto wa kianaume, lakini sikia strategy tutakuwa nayo.
She had prepared the younger sister. He told Miriam, you've heard my child. They forced us not to keep baby boys. Now listen to this strategy we're going to have.
Nitachukua huyu ndugu yako Moïse, nitambeba pembeni ya maji, na wewe utakuwa pale karibu ukiangalia angalia namna gani mambo yamepitika huko.
I'm going to take your younger brother Moses and take him down to the river. And you will be just in the nearby, looking around to see how things are moving.
Haleluya.
Amen.
Tuwafundishe watoto wetu, tufundishe watoto kupendana.
Let's teach our children. Let's teach our children to love one another.
Kuna mama wabaya wanatia kugabulana ndani ya watoto.
There are bad mothers who bring division among children.
Wamama inabidi tufundishe watoto kupendana.
We need to teach our children to love one another.
Na huyu Miriamu hakukuwa binti mkubwa, alikuwa binti mdogo, lakini nimeona ndani mwake akili ya kikubwa.
And Miriam was not a very big, she was still young as well. And I saw smartness and intelligence inside of her.
Huyu binti akaitika.
She accepted.
Ingekuwa watoto wa leo, atakwambia mama, mie sita kwangu naenda shinda kule, mie ndio tutakuwa na muangalia angalia pale kwenye tabakia.
If it was children of these days, she would say, I wasn't going to lose my days there. Why should I be the one looking after him?
Nyinyi watoto, wakati wazazi wanawaambia jambo, inabidi muwe mnawasikia, maana mama wazazi wanapenda watoto, tunawapenda, na wakati tunawaambia jambo ni kwa ajili ya bien yenu.
You children, when your parents tell you things, you should obey. Because your parents love you. Parents love you, and when they tell you things, it's for your own good.
Miriam akaenda na mama yake, akaona nafasi mama yake alitia hicho kitunga.
Miriam went with her mother. She saw where the mother put the basket.
Biblia inasema ilikuwa karibu ya maji.
It was next to the bank of the river.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtoto mdogo ambaye hajue dhambi, wamemwacha karibu ya maji.
A small baby that doesn't know anything. It was dropped off next to the river.
Haleluya, wamemwacha karibu ya maji.
Amen. It was dropped off next to the river.
Tunaona wakati tunazaa watoto, hata leo ninaona utofauti kati ya watoto wangu.
See, when we deliver baby, even today I see a Among my children.
Nina mtoto mmoja, wakati anajua sina furaha,
I have one. When they know I'm not so happy, he has grown up.
ni mkubwa, lakini anakuyaka hata kukitanda, anajitupa kwa miguu yangu,
He comes next to my bed. He just throws himself next to my feet.
ninamsukuma, toka wewe Gideon, toka, toka uende kule.
Now I send him away. Go away. Go away. Go.
Mama, mama, mama anataka kuonyesha affection kwa mama yake.
And they hug me. Now he wants to show affection to their mom.
Hivyo hivyo wamama pia inabidi tuwe tunapatia watoto affection.
And other mothers, we should show affection to our children.
Haleluya.
Amen.
Wababa wengi ni wagumu,
So many fathers are very hard.
hawasogelee watoto.
They don't go next to their children.
Watoto wanaweza kuwasogelea.
Their children could come next to them.
Inabidi wazazi tuwe tunapata muda pia wa kusogelea watoto, asikie ile furaha na aone ule upendo.
Parents, we should have time to go next to our children. To see the love from their parents.
Hata wamama wengine hawataki kukaribia watoto.
Other mothers don't want to go next to their kids.
Lakini sikia, baada ya huyu mama kuchukua Moize kumtia katika kitunga hapo pembeni ya maji,
But listen to this. After this mother taken Moses and put him in the basket next to the river,
Moize amejisikia kuwa insécurisé, sababu ni mtoto mdogo, angependa kuwa ndani ya mikono ya mama yake.
Moses was insecure because it's just a baby. He would have wanted to be nurtured by his mother.
Mama yake anamwimbia
He would have wanted to hear lullabies from the mother.
chana cha ungwe charogere rwishi chabula walola. Angetamani pia kusikia ile kifukutu, lakini sababu muda haikuruhusu, ilibidi mama ajisépare na Musa, na mama akachukua mtoto na moyo wa kulia.
He would have wanted to hear that and that warmth from his mother. Because the time did not allow for them to start, the mother had to separate herself from Moses. And the mother took the baby with a grieving heart.
Ninaona jinsi kila asubuhi alikuwa anachukua mtoto wake, anajiuliza, je, maji yatabeba huyu mtoto wangu?
Look at that, every morning she was taking the baby. Now water is going to take my baby.
Ni nyama ambazo zitafika zimkule huyu mtoto wangu, itamfikia nini huyu mtoto wangu?
The meats are coming now that are going to come and kill the baby. What's going to happen to my baby?
Haleluya.
Man.
Musa kakaa hapo
Now Moses stood around there.
na Miriamu anaangalia, wakati labda mtoto analia,
And Miriam was around in the neighborhood. When the baby could cry, now Miriam could come next to the basket and
Miriamu anafungua, Musa wetu usilie, anafunika kusudi wasimuone, anarudia tena anachunguza, maana mama yake alikuwa amemwinculquer upendo.
nurture Moses and covers it again. And run back again to verify. Because the mother taught her love.
Unaweza kuona saa ambazo Miriamu alikuwa akipitisha huko, ni mchana mzima bila kula.
You might see that the many hours that Miriam was spending there, it could be a whole day without eating.
Wewe unasema huwezi kupitisha siku au kule, lakini angalia, Musa alianza kujeûner ku 3 mois,
Now you say you can't spend a whole day without eating. Now Moses was already fasting by 3 months, 3 months old.
miezi 3.
Just 3 months.
Huyu mtoto anaenda kumwacha kwenye maji.
When they dropped him off at the river,
Siwezake omba ya jeûne, estomac yangu inanisumbua.
I cannot pray and fast. I have problems with my stomach.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ilibidi Musa ajeûne.
Moses had to fast.
Kila siku mama yake alikuwa anamwacha hapo.
Every day the mother could drop him off there.
Alikuwa na saa za kunyonya.
He had times to be nurtured.
Tena saa zake za kunyonya zilikuwa kidogo.
The time to be breastfed was little.
Hii yote kusudi.
Just that,
Mungu ana kusudi na Musa.
because God had a purpose with Moses.
Mungu alijua kwamba huyu mtoto atapitia haya mambo ili siku moja aweze kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa.
God knew that this baby will go through these things so that one day he can set free the Israel from slavery.
Siwezi kujeûner.
I can't fast.
Miguu inanitetemeka.
My feet tremble.
Na mimi nasikia kama yote mimi na transpire, lakini unashindwa na mtoto wa miezi 6, miezi 3, miezi 3 alikuwa anafunga.
I feel like I'm sweating. Now a 6-month baby, a 3-month baby. A 3-month baby was already fasting.
Moize pembeni ya bahari anakaa hapo, hajue mambo jinsi yanaendeka.
Moses next to the river. He was sitting there not knowing what's going on.
Imekuwa nini na mama yangu?
What's going on with my mother?
Hajua habari dunia inatembea namna gani.
He doesn't know how the world is moving.
Watoto kila siku au hawana hatia hata moja.
Children don't have any wrong in any way.
Akakaa pembeni ya maji.
He sat next to the river.
Biblia inasema kwamba haleluya, sababu Mungu anakuwa na shabana walio wake.
The Bible says, man, God had a purpose with his people.
Alikuwa amemwandaa Musa kwenda kulibelewa na Waisraeli huko Misri.
He had prepared Moses to set free the Israel from Egypt.
Akaenda kuingia ndani ya binti ya Farao.
He entered Pharaoh's daughter.
Ninaamini huyu dada alikuwa na maji mazuri nyumbani.
I imagine this woman had very good water at home.
Alikuwa na mapiscine nzuri huko nyumbani.
Maybe she had pools at home.
Lakini sikia
But that day,
hiyo siku sasa Mungu anataka kwenda kufanya kazi.
That one day, God wants to do his work.
Akagusa binti ya Farao.
Now he touched Pharaoh's daughter.
Mara moja akakumbuka kwamba maji yanashuka huko vizuri.
And she remembered that there is a river.
Inabidi niende ninawe huko.
Maybe I should go and bathe from there.
Kwa nini hangepitia njia nyingine?
Why wouldn't she have passed another way?
Lakini Mungu akamuoriente njia ambapo Musa amekuwa.
But God directed her to Moses.
Huyu dada na korteji yake wakashuka kwenye maji.
This daughter with her attendants went to the river.
Walipofika kwenye maji, Biblia inasema kwamba huyu binti ya Farao akaona kitunga.
When they reached where the river, the Bible says, Pharaoh's daughter, she saw the basket.
Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu hakufanya watu wengine waone hiyo kitunga ambao walikuwa na korteji ya huyu binti wa Farao.
And I was wondering why God didn't make that other people see the basket who were following Pharaoh's daughter.
Mungu alijua hao wengine wangeona, wangeenda ipiga kipasi ndani ya maji
God knew that if other people would see, maybe they would have knocked it down in the river and it could be taken to the current.
na inashuka inaenda. Lakini ilibidi binti wa Farao ndiye aone.
But it had to be Pharaoh's daughter to see.
Alipoona hiki kese pembeni ya maji, akamtuma eskoti wake moja kwenda uniletee hicho kitunga.
When she saw this basket next to the river, she sent one of her attendants, go and get that basket for me.
Biblia inasema kwamba akafungua mwenyewe.
Opened it herself.
Haleluya! Akafungua mwenyewe, wala hakumwambia tena eskoti wewe ufungue.
Opened it herself. He didn't tell the attendant to open it.
Binti akafungua mwenyewe.
She opened it herself.
Alipofungua akaona kitoto kizuri.
Right after opening, she saw a very good looking baby.
Na huyu mtoto wakati aliposikia watu karibu naye
When the baby also had people around him,
akaanza kulia.
the baby was crying.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo Mungu tu amejua kwa nini huyu mtoto alilia.
Now God only knows why this baby was crying.
Haleluya.
Amen.
Moize akaanza kulia.
Moses was crying.
Biblia inasema wakati binti wa Farao alifungua, Moize alikuwa akilia.
Now the Bible says when Pharaoh's daughter opened the basket, Moses was crying.
Yeye macho yake kaangalia mtoto.
And Pharaoh's daughter's eyes looked saw Moses.
Ninaona jinsi Musa akakomunike na huyu binti ya Farao.
I saw how Moses communicated with Pharaoh's daughter.
Akamwambia unichoshe hapa.
Remove me from here.
Angalia wamekuja kuniacha hapa.
You see, they came and dropped me off here.
Mimi sikunyonya.
I did not breastfeed.
Jua imenipiga, baridi imenipiga, nimejisikia upweke mahali hapa.
I've been here down in the sun. I've been cold. I'm all alone here.
Biblia inasema kwamba alipomwangalia binti ya Farao akamsikilia huruma.
But the Bible says, when Pharaoh's daughter looked at Moses, she pitied him.
Ninataka kugusia hapo.
I want to focus on that.
Teme yangu ni kwamba kusikiliwa huruma.
My topic is that to be pitied.
Kusikiliwa huruma.
To be pitied.
Binti wa Farao akamsikilia huruma.
Pharaoh's daughter pitied Moses.
Haleluya.
Amen.
Ingekuwa huyu dada angemsikilia huruma.
If Pharaoh's daughter didn't pity Moses, when she opened the basket and saw a baby, if you read there well,
Na wakati alipofungua akaona mtoto, ukisoma hapo vizuri, huyu binti wa Farao akapresize kusema, inamaanisha huyu ni mtoto mmoja wa Kiebrania.
Pharaoh's daughter said very well, it must be a Hebrew child.
Alijua kwamba baba yake alitia rule kusema kwamba waue watoto wa Kiebrania, lakini yeye alipoona mtoto wa Kiebrania akamsikilia huruma.
She knew the order that her father had given. All Hebrew baby boys have to be killed. When she saw a Hebrew baby, she pitied him.
Mbona leo watu hawana huruma?
Why people don't have pity these days?
Leo hatuna huruma.
We don't have pity.
Tumejiita Wakristo lakini huruma umetoka ndani mwetu.
We call ourselves Christians, but we don't pity people anymore.
Ninakumbuka miaka imepita, tulikuwa tukizungumza wakati mwingine kufanya kirdam na walozi.
I remember years back, we were talking about having
Mlozi atakwambia kwamba strategy ya kwanza shetani anafanya ni kutoa upendo ndani ya mtu, ni kutoa huruma ndani ya mtu.
conversation with witches, and they will tell you the strategy that the devil first uses is removing love, removing pity from people.
Ndiyo maana unaona mama anaweza kula mtoto, mama anaweza kula mume wake, mume anaweza kula mke wake, mume anaweza kula mtoto wake, sababu shetani ametoa upendo, shetani ametoa huruma, na mahali kuko huruma, automatically kunakuwa upendo.
That's when you see a woman can eat their own child. They can eat their own husband. Husband can eat their own wife. Who can eat their own baby. Because the devil has removed the love, the devil has removed the pity. And where there is pity, automatically there is love.
Upendo inatembea na huruma.
Love moves along with pity.
Kanisa la Mungu, mbona leo hatuna huruma kati yetu?
Church of God, we don't have pity amongst us.
Huruma imetoka, huruma imetoka kanisa.
Pity has left. Pity is no longer there.
Unakula, unashiba, unasaza.
You eat well, you are full.
Kuna wale ambao wamekosa hata chakula, lakini unapokula unakamata chakula kingine unatupa.
Some people don't even have anything to eat. But look, when you eat, after eating, you throw food.
Ingawaje kuna wale wanakosa hata chakula.
And there are people out there who don't have anything to eat.
Huruma iko wapi?
Where is pity?
Wengine wanashika hata manguo, wanabeba nje, anaweka alimeti,
Other people even take clothes. They take outside.
They take a match, they burn those clothes.
nguo zinaungua. Kuna watu wengine wanatembea uchi.
Some people, they don't even have any clothes.
Mungu amekubariki, umeitwa Mkristo, lakini ujue uwe na moyo wa huruma, uwe na moyo wa huruma.
God has blessed you, you are called a Christian. But no, have a pitiful heart. Have a pitiful heart.
Kuna watu wengine wametoshwa na huruma, lakini siku ya leo sikia, Mungu anataka ujirudie ndani, ujiumbie moyo wa huruma.
Some people don't no longer have pity. But listen today, God wants for you to create a pitiful heart inside of yourself.
Ndugu, nisaidie na mtwaro.
Please help me.
Tulilala njala, watoto hawakukula.
We did not eat yesterday. Children did not eat.
Utasikia jibu ya Mkristo.
Now you'll hear the response of a Christian.
Wewe tuna nguvu zako, hauwezi jua tumika, hauwezi tumika.
You with all your strength, you don't know how to work. Can't you work?
Mie ndio ndakuwa nakukulisha.
Should I be the one feeding you?
Nikikupatia mtwaro leo, kesho tena mie ndio ndakupatia.
If I give you 10,000 today, tomorrow I'll be the one giving you as well.
Nipatie basi kazi, nipatie kazi, nitatumika, lakini nisaidie na mtwaro nikule kwanza.
Now give me a job. Then give me a job, I'll do it. Then first help me with 10,000, then I eat.
Hata ungenipatia kazi saa hii ndakufia kukazi.
If you give me work now, I'll die.
Nipe kwanza nikule, kisha unisaidie kupata kazi.
First give me food I eat, then help me with a job.
Haleluya.
Man,
Watu wengi wametolewa na upendo, hawana upendo, hawana upendo.
some people no longer have love. They don't love anymore. Love is no longer there.
Wanakuwa na maneno ya kuvunja,
They have words that break people.
wanakuwa na maneno ya kuvunja.
Have words that break people's hearts.
Lakini sikia, huyu dada akamsikilia huyu mtoto huruma.
But listen to this sister. She pitied this baby.
Eut pitié, akamsikilia huruma.
She pitied the baby. She pitied the baby.
Sababu alipomsikilia huruma, mara moja akachukua decision ya kuweza kumweka huyu mtoto.
Because when she felt pity for the baby, right away, she took the decision to keep the baby.
Aka kadada sasa Miriam, mama yake alikuwa ashampatia nani jinsi ya kufanya procedure.
Now Miriam had received instructions from her mother.
Wakati aliona wanachukua kitunga, huyu mtoto alikuwa na akili kweli, hakushikwa na woga ya kusema ninaona huyu ni binti wa mfalme, atanipiga hapa ama na mimi nisukume mwa hii maji.
When she saw the basket was taken, she was really smart. She wasn't scared. See that this is Pharaoh's daughter. I might be beaten here. Maybe they might also throw me into the river.
Huyu mtoto mara moja akakimbia hapo mbele, akaenda kumuuliza, je, unataka nikutafutie mtu wa kumchunga huyu mtoto wako?
Now she ran up front. She went and asked her, do you want me to look for you someone to nurture this baby?
Unataka nikutafutie mtu?
Do you want me to look for you someone?
Mungu ana mambo yake mazuri.
God has his good things.
Huyu binti akaanza ongea na katoto kadogo
Now she was talking to this small child.
kalikuwa mayele.
She was really smart.
Unataka nikutafutie mtu ambaye atakuwa na kuchungia huyu mtoto?
Do you want to get someone for you who is going to nurture this baby?
Na akapresize, nitakutafutia mke mmoja kati ya Waebrania ambaye atakusaidia kukomaisha huyu mtoto.
And she specified, I will look for you a woman among the Hebrews that will help you to raise this child.
Mara moja binti akamwambia ndiyo, wende umtafute, umulete yule ambaye atanisaidia kuchunga huyu mtoto.
Right after she said yes, go look for someone and bring them. The one is going to help me nurture this baby.
Wakati Mungu anatayarisha mambo yake, ana milango, njia milango yote ya kuweza kupitia ili uponyaji uweze kuonekana.
When God prepares his thing, he has so many ways, he uses so many ways so that he can be seen.
Akaingia hata kupatia huyu mtoto Miriam nguvu ya kuweza kuongea na huyu binti wa Farao.
Even he gave Miriam strength to speak with Pharaoh's daughter.
Imagine tu hatuyaona binti wa nani wa mzee hapa.
Now imagine, when we see, maybe we shall put all the children behind.
Akifika hapo, mimi naanza mtoto wote tutakutia nyuma nyuma. Huko wenye watapata liku kuma wataweza sema.
Some people will be very scared even if they hear it's a daughter to a leader.
Kujua tu ni mtoto wa mkubwa. Bakuraje ndio wanaweza sogea mbele yake.
It's courageous people who will go up front.
Mimi nawaza na wengine wanaweza sema pastor wewe njoo wewe, pastor, pastor wewe.
Some people will even send the pastor. You should be the one going.
Huyu dada akapata ujasiri, mtoto mdogo.
Miriam was really strong as a baby girl.
Akaanza kumpatia maide.
She was giving her ideas.
Nikutafutie yule ambaye atakuchungia mtoto.
Should I look for you someone who's going to nurture the baby?
Nikutafutie yule ambaye atanyonyesha mtoto.
Let me get for you someone to breastfeed this baby.
Haleluya.
Man.
Binti ya Farao hakujiuliza.
Pharaoh's daughter did not wonder.
Katoto kalijua ye kama
How did this child know
mimi nahitaji tu wakule, siwezi mubeba mie peke.
that I need someone from the Hebrew people and not from the Egyptians?
Sababu Mungu alikuwa ameandaa njia yake.
It's because God had made the way.
Akamwambia ndiyo, wende umtafute.
Just go. Go look for someone.
Sikia habari njema.
Listen to this good news.
Wakati huyu mtoto alikimbia kwenda kutafuta huyo mtu, alijua kwamba sina mwingine, huyu mtoto ni mtoto wetu, inabidi niende nimuite mama.
As she went to look for someone, she knew I don't have anybody else. This is our child. Maybe let me go and get the mother.
Ilikuwa furaha sana kwa hii jamaa.
It was a very happy day.
Miriam akakuja na ushujaa.
They came.
Mama Mtoto wetu Moizi, binti Farao amemchukua.
Our child Moses, Pharaoh's daughter has taken him.
Anasema nikuite mama, nikuite mama, uende ukuwe unamnyonyesha.
She has told me to call you. Let me call you so you can breastfeed him.
Mungu hakupenda Moizi achangie maziwa.
God didn't want Moses to mix his milk.
Haleluya.
Amen.
Ilifale arudie kwa mama yake.
He had to go back. He had to go back to his mother.
Mungu hakupenda Moizi akunye mabwate bwate.
God didn't want Moses to be breastfed with different milk.
Alipenda aende anyonye mpaka kuwe sevre. Haleluya.
Amen.
Hey. Mama akasikia habari.
Now she had the news.
Njoo vile mtoto wangu twende.
Let's go.
Wakaenda, wakafika kwenye maji, wakamkutana binti ya Farao hapo akingoja huyu mama akuje.
They went together. They reached down to the river. They found Pharaoh's daughter there. She was waiting for this woman to come.
Mission ya promenade ikachange,
Now the mission changed.
mission ya kunao ikachange.
It was bathing, but now it's something different.
Akaanza kuongea na huyu mama, akamwambia ni wewe?
She was talking to this mother and she asked him, "Is it you?
Akamwambia ni mimi, utanichungia huyu mtoto.
It's me. You will nurture my baby."
Ah, ninaona faraja ndani ya huyu mama.
I really see relief from this woman.
Mtoto wangu ananirudilia.
My child has come back to me.
Mwenye nilikuwa naogopa ataenda na maji.
I was hoping, I was thinking he's going to be taken with water.
Nilikuwa naogopa akilia ndani ya nyumba maaskari watakuja wamkamate wamtupe.
When he cries in the house, the soldiers are going to come and get him.
Sasa mtoto wangu amenirudilia mimi.
Now my child has come back to me.
Haleluya.
Amen.
Wakamwambia utachunga mtoto na mtoto akikomaa nitamchukua.
You shall keep this baby, and when he grows up, I'll take him.
Mama akachukua mtoto.
She took the baby.
Akachukua mtoto akambeba.
She took the baby and went with it.
Sikia tena neno ambalo huyu mama aliongeza huyu binti ya Farao.
Now listen to what this lady said to Pharaoh's daughter.
Utanichungia mtoto, nitakuwa na kulipa.
You'll keep this baby, and then I'll pay you.
Haiko tena kunyonyesha ofele.
It's just not breastfeeding for free.
Utanichungia mtoto na nitakuwa na kupatia pesa.
You will nurture this baby, and then I'll give you money in return.
Haleluya.
Amen.
Miezi 3 alimnyonyesha ya ofele.
3 months he breastfeed him for free.
Alimnyonyesha tu kama mama yake.
He breastfed him like his mother.
Kuongeza sasa miaka yenye atamnyonyesha, watakuwa tena wanamuongezea pesa.
Now for those many years that he's going to breastfeed them, now they put money on top.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wake mwenyewe akamrudilia,
His own baby got back to him, to her.
akapata na kazi ya kulipiwa.
And now she got a job, a paying job.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Musa kakaa huko.
Moses stayed there.
Musa kakaa huko akinyonyeshwa na mama yake, akipata muda wa kukaa ndani ya mikono ya mama yake, kusikia ile fukutu ya kifua ya mama yake, akipata muda mama yake akimzungumuza, akipata muda ambao amesikia tena ile hewa ya nyumbani mwake.
Moses stayed there, breastfed by his own mother, having time to be nurtured by his own mother, to get the warmth of his mother, having time to talk with his mother, having time to have the atmosphere of home.
Na tusaidie sana.
May God help us.
Biblia inasema kwamba zile saa ambazo Musa alikuwa anakaa karibu ya maji, ushimagine tu mtoto mdogo wa miezi 3 hajue kitu.
Now the Bible says, those hours that Moses was next to the river, imagine a 3-month baby who doesn't know anything.
Inamaanisha hapo Musa alikuwa vraiment mu insécurité.
It means that there Moses was really in insecurity.
Kabla binti ya Farao akuje kumkamata, alikuwa mu insécurité totale.
Before Pharaoh's daughter to come and pick him up, he was in insecurity.
Pale kulikuwa baridi, sababu ilikuwa karibu ya maji.
There was coldness there. It was freezing next to the river.
Hata baridi ingekuwa wakati mwingine pia jua ingekuwa mingi, na hiyo baridi inaweza kumpatia kugonjwa kifua, angeweza kugonjwa bronchite, angeweza kugonjwa pneumonia, jua pia ingeweza kumpiga, angeweza pia kupata deshydratation.
And the sun could also be very strong. And that coldness could give him bronchial problems. He could have bronchial issues. He could have pneumonia. Even the heat from the sun could be strong. He could be dehydrated.
Na hiyo muda alikuwa anakuwa pale, hakukuwa na mama yake ili aweze kunyonya.
And as he spent time there, the mother was not around to breastfeed him.
Na ni muda ngapi alikuwa amefanya hapo?
And how much time did he spend there?
Hata nyama za pori zingeweza kumkula pale, krokodile zingefika zinamkula.
Even wild animals could come and eat from him. Crocodiles could have come from the river.
Lakini sikia, sababu alikuwa mtoto ambaye Mungu amemwandaa kwamba ni yule ambaye ataondoa wana wa Israeli katika utumwa.
But listen to this. Because it was a baby that God had prepared, the one who is going to set the Israelites free from slavery, God had kept him from all these things.
Mungu alikuwa amemchunga na haya mambo yote. Nilitaka kuambia kwamba teme yetu ya siku ya leo ilikuwa nini?
I wanted to tell you that our topic for today was
Kuona huruma.
to pity people.
Akamuonea huruma.
It was pity.
Je, tunaoneana huruma?
Do we pity other people?
Tunaoneana huruma wa ndugu?
Do we pity one another?
Wakati ndugu huyu ameanguka katika dhambi, unasikia roho yako kumuonea huruma?
When someone has fallen in sin, do you feel from your heart to pity them?
Ama unasikia unafurahi sababu ndugu ameanguka?
Or maybe you are happy when When you see someone in problem, do you pity them?
Umemuonea huruma ama unasikia kuwa na furaha sababu amepatwa na shida?
Or maybe you are happy because they're in problems.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Huruma ambayo imetoka ndani mwetu,
The pity that comes from us,
Mungu arudishe ndani mwetu, sababu huruma inatembea na mapendo.
may God bring it back. Because pity moves along with love.
Panapo mapendo ndipo panakuwa huruma.
Where there is love, there is pity.
Kanisa, Mungu atusaidie.
Church, may God help us.
Ninakumbuka siku moja nilikuwa nimeongea na dada moja, akaniambia historia yake.
I remember one day, I talked to a certain sister. She told me her story.
Yeye pia alikuwa mkimbizi kama mimi na wewe.
She was a refugee just like me and you.
Akaniambia wakati alikuwa anaenda kwenye mabiro, Mungu akamkutanisha na mtu mmoja, na huyu mama alikuwa anatumika kwa ASER.
She told me when she was going into offices, God made her meet someone. And she was working with HCR.
Kila wakati yule mama anaenda kwenye biro kwenda kutoa shida zake, anakutana na huyo mama ambaye alikuwa anatumika kwa ASER.
Whenever she could go to office to bring her issues there, she could meet with this woman who works with HCR.
Huyu mama anakuwa anamwangalia sana, akakuwa anamwangalia na macho ya huruma, na akakuwa anakuwa attentive kwa maneno yake.
This woman could look at her very strongly. She could pity her, and she could pay attention to whatever she was saying.
Mungu akafanya huyu mama akawa anamsikilia huyu dada huruma.
God made that this woman and pity this woman.
Huyu dada ambaye alikuwa mkimbizi, hakukuwa na uwezo wowote, hakukuwa na sapoti yoyote, lakini Mungu akagusa huyu mama ambaye alikuwa mmoja ambaye alikuwa anatumika kwenye HCR.
This sister who was a refugee, she was powerless. She did not have any support. But God touched this woman who was among the people who were working with HCR.
Na siku moja walikuwa wanaongea na huyu mama wa HCR.
And one day, they were talking with this HCR lady, and this lady saw this HCR lady and she was crying.
Mara moja huyu dada akaona huyu mama anaanza kulia, anaanza kulia.
She was crying and asked her, what's wrong?
Akamwambia, kuna nini? Mbona unaniogopesha? Kuna nini shida nyumbani?
You are scaring me. Do you have a problem at home?
Lakini sikia, kama Mungu anataka kukuonea huruma, ataenda kugusa roho ya mtu mmoja ambaye atatia huruma ndani yake.
But when God wants pity you, He will touch somebody's heart and he'll put pity in that person.
Mwisho na mwisho huyu mama akamwambia, unajua kila wakati ninakuona, ninakuona kama mdogo yangu, ninakuona kama yule mdogo yangu alikufa, na ninasikia ninakupenda sasa, ninasikia ninakupenda sana.
And at last this lady told him, you know, every time I see you, I see you like my younger sister. I see you like my younger sister that I lost. And I feel like I love you so much. I feel like I love you so much.
Ule huruma ukaingia huyu mama.
That pity came deep into her heart.
Mwisho na mwisho huyu mama akamwambia, unaona, tangu leo unakuwa mdogo yangu mwenyewe, nitafuatia mambo yako, nitafuatia mambo yako.
And at last she told her, you see, from now on, you are my younger sister. I will follow up on your issues. I will follow up on your issues.
Na huyu mama kila mwezi akaanza kumletea chakula, akikosa nguo anamletea hata mavazi.
And every month, this woman, she could bring food to her. She doesn't have any clothes. She could bring clothes to her.
Akamrasira akamwambia, nitafuatilia mambo yako, sababu wewe pia umepitia katika magumu.
She bring her aside and told her, I'll follow up on your issues. Because you are going through a lot.
Hata mwisho
And at last,
dosia yake kaendelea, akapata nchi, akafanya interview.
her folder moved on. She was relocating. She had an interview.
Sikia jambo la huruma,
Now you feel this pity thing.
sababu lilikuwa akompanye na upendo.
Because it was followed with love,
Huyu dada akasafiri, na ni moja kati ya wakimbizi ambaye amefanya tu miaka 2 hapa.
and she traveled. And she's one of the refugees who spent only 2 years here.
Haleluya!
Amen.
Mungu anapotusikilia huruma,
When God pities us,
anafungua hata njia ambazo hatuwezi kuzizania.
He even opens the doors that we don't expect.
Nikaongea na mama mwingine.
And I spoke to another woman.
Huyu mama ilimbidi hiyo siku aende afanye interview.
This woman, she had to go for an interview that day.
Huyu mama alikuwa mimba na alikuwa na katoto kake kalikuwa kama miaka 2.
She was pregnant. And she had another 2-year-old.
Mtoto bado hajakaza kutembea.
She wasn't strong at walking yet.
Hiyo siku huyu mama akatuambia,
Now she told us that day,
ndugu,
my friend,
nitaenda kufanya interview,
I'm going for the interview.
lakini sura yangu sijui vizuri,
Now I do not know things well.
sijui vizuri, muniombee,
I don't know well. I want you to pray for me.
muniombee.
Pray for me.
Naomba uende.
And then we prayed. Go.
Huyu mama kaenda akafika ndani ya sali
She went and she reached the interview room.
ambao wamefanya, wanajua woga unakuwa.
There is fear there, those who have been at an interview.
Kuna watu wanajua ongea, lakini pale mbele maneno mengine yanakimbia.
Some other people know how to speak, but when you reach that spot, some other words run away.
Huyu mama anakaa hapo mbele ya mzungu, ndani yake anajiuliza aongea nini?
She was there in front of a white man. Deep inside of her, she was wondering, what am I going to say?
Mungu alikuwa amemfungulia mlango.
God had opened the way.
Mzungu anakaa hapo na tasi ya chai,
Now the white man was there with a cup of tea.
na mama anakaa hapo na mimba yake na mtoto.
And she was pregnant there with a 2-year-old.
Ndajibia nini leo?
What am I going to say today?
Mungu wewe tu.
God, It's just you.
Mungu naye sema leo ndakuonyesha.
And God said, no, it's my day.
Leo ndakuonyesha.
I'm going to show you.
Mara moja wakati mzungu alianza kuuliza, huyu mtoto mdogo alienda asubuhi,
And at that time, as the white man was asking questions, the 2-year-old, they want in the morning.
sijui kama alikunywa chai kama hakukunywa.
I don't know if they are taking tea in the morning or not.
Mtoto alishuka kwa miguu ya mama.
That 2-year-old jumped off the mother's feet.
Mtoto alikimbilia tasi ya mzungu.
He ran out, he jumped to the cup of tea and took the cup of tea.
Mtoto alibana tasi. Mzungu anaangalia na huruma.
Now the white man looked at them with humor.
Hakukunywa chai, kunywa, mumpatie, mumtafutie na mkate.
He didn't take tea. Give them tea. You get the bread to them.
Yo, kunywa mama, kunywa.
Take tea. Take this tea.
Mtoto akakunywa, interview kaishia pale.
The interview was over.
Mama kuya sinye.
Come and sign.
Ama kakuya kasinye.
She went and signed.
Mwende kule mtafanya checking.
Go and do the checking from there.
Leo wako Australia.
Today they are in Australia.
Mungu anaweza kutusikilia huruma.
God pities us.
Na wakati Mungu anatusikilia huruma, anaweza kupitia njia yote anataka.
And when God has pitied us, He can use so many different ways.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Acha Mungu akubariki kwa neno ya siku ya leo.
May God bless you with the word of today.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ilikuwa vitamu, lakini muda imekuwa kidogo.
The word was very good. The time was little.
Sijui tunasema nini kwa mama.
I don't know what to say to the mother.
Hakika Mungu akubariki na kuzidishie zaidi mama.
May God bless you so much.
Tunafurahi sana na tunasema Mungu awabariki kwa utulivu,
We are very happy. May God bless you for your quietness
kwa kusikia neno,
and you paying attention.
na Mungu abariki zaidi mama na muongezee.
Amen.
Tunafika kwa muda mzuri.
It's high time.
Sitaongea mengi sababu neno limetolewa zaidi.
I don't want to speak a lot because the word has been given.
Tunafika muda wa kutoa sadaka zetu,
It's high time that we offer.
na kabla hatujatoa sadaka
And before we offer,
tutaita wale ambao wamekuja na moja yao ya kumi.
we shall call those who have their tithe.
Mungu amekubariki,
God has blessed you.
Mungu amekupatia kitu,
God has given you something.
umekuja na moja ya kumi.
You came with your tithe.
Tutakukaribisha tu usogea hapa mbele,
We shall welcome you up front.
tayari kuwa tayari na sadaka yako moja ya kumi.
When you are prepared your tithe, if you don't have an envelope yet,
Na kama bado haujakuwa na envelope, nafikiri ushers wanakuwa na envelopes,
the ushers have envelopes back.
unaweza chukua bahasha
You can take one
unaweka ndani moja yako ya kumi.
and put it in the basket.
Tunawakaribisha, karibu karibu sana kwa wale ambao tayari wamekuja na moja ya kumi yao.
I welcome those who have their tithe.
Karibu karibu.
You are welcome.
Na tunakaribisha Pastor Songo kubariki hawa watu
We welcome Pastor Songo to bless them.
ambao wamekuja na moja ya kumi.
For those who came with their tithe.
Karibu baba.
Okay, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuwa na moyo wa shukrani kwa ajili ya utoaji wetu, kwa kuwa tunakuiga wewe uliokuwa mtoaji wa kwanza. Baba, natizama watoto wako hawa wanakuiga kwa asubuhi ya leo. Baba, wanakuwa katika mikono yao cha kumi NGCM jinsi ulivyowaamuru, ulivyotuamuru Mungu, wanatimiza. Ndio maana kwa saizi tunaenda kuwaombea baraka. Baba, katika jina la Yesu, ulisema tutakapotii sauti hii utafungula milango na madirisha ya mbinguni ili kubariki. Ndio maana kwa saa hii tunaombea baraka.
Naombea mafanikio, kazi zao zibarikiwe, biashara zibarikiwe, nyumba zao zibarikiwe, ghala zao zibarikiwe, kila kitu watakapoligusa na libarikiwe. Bwana majeshi, umesema kama na kupitia NDCM Baba tutapata uponyaji. Ndio maana tunatangazia uponyaji katika majamaa hizi kwa jina la Yesu Kristo. Mpokee uponyaji kwa Mungu aliye. Kila nafasi mtagusa na ibarikiwe, kila nafasi mtakanyanga na Mungu awapatie pale. Baba wa ajabu, panua, panua, panua mipaka zao kwa jina la Yesu. Uwafurahishe, wachekeshe tena, uwazidishie tena, ili wapate kuzidisha tena chakula katika jina la Yesu. Amen.
Asante kwa maombezi. Tunakuwa na vitunga viwili hapa mbele vya sadaka,
We have two baskets.
na kitunga cha kwanza kinakuwa hapa kugosha yangu hapa, ni kitunga cha sadaka ya kawaida kanisa, sadaka za kanisa.
The first basket is there on my left. The ordinary offertories, church offertories.
Na ndani ya kanisa tunakuwa na mambo mengi,
We have so many things in church.
utakuja unaweka ndani ya kitunga kile.
You shall put in that basket.
Na kitunga hiki ni sadaka ya Galatia
The one on the right is Galatians 6:6.
ambayo tunajua sana kama watoto wa hapa.
The one we offer very well here.
Yule ambaye ametuhudumia kiroho
The one who has served us spiritually.
ni lazima pia tumhudumie kimwili, na utaweka ndani mule, na Mungu atakuwa anakubariki.
We have to serve them physically as well. You shall put inside there, and God will bless you.
Na tutakuwa tuko naita kwaya Revival Choir,
You shall call the choir, revival.
itatupeleka kwa nyimbo na tutakuwa tuko natoa sadaka.
Take us with one song as we are offering.
Karibu sana na Bwana Yesu awatumie.
You're most welcome and God
Amen.
Ya kwenda mbinguni, mapito nayo majaribu, vikwazo vimo tele, lakini ninaye Mwokozi aliyenifia. Ndiyo njia rahisi ya kwenda
Sifa kwa Mungu. Haleluya. Revival Choir, Mungu awabariki sana.
Bible, may God bless you.
Mungu awaongezee na awalipie ile kazi. Najua kwamba mshahara utakuwa mkubwa tusipovunjika mioyo. Mungu aifanye kwetu sote siku moja. Haleluya.
Amen.
Basi tunakuja kwa kitunga hiki
We have another basket.
ambayo ni ya shukrani.
Thanksgiving.
Mungu amekutendea mambo,
God did great things to you.
umesafiri na umerudia.
You traveled and came back.
Pana wengine wanaondoka lakini hawarudii.
Some people travel and don't come back.
Pana wengine wanagonjwa lakini hawaponi.
Other people fall sick and they don't get healed.
Panakuwa wengine ambao wanafanya biashara lakini haviendelei.
Other people do business but it doesn't produce.
Na labda Mungu alifanya mambo makubwa si kwako lakini kwa mtu ndani ya jamaa yako.
God did great things to you, or maybe not to you or someone in your family.
Tunakaribisha watu wachache
We are going to welcome a few people.
kwa dakika mbili mbili ama moja
Maybe 1 minute or two.
kutangaza matendo makubwa ya Mungu, yale makubwa Mungu amefanya kwako.
Testify great things God did to them.
Utaweka sadaka za shukrani.
And you shall put your offertory in the basket.
Lakini pia unaweza kuwa labda hauna maneno, lakini una sadaka za shukrani.
Maybe you might not have words, but you have your offertory.
Pia unaweza ukaleta na ukaweka ndani, na utukufu utamrudia Jehova.
You can still bring it and you put it in the basket, and glory will go back to God.
Karibu sana, pia kwa kukomboa muda.
You are most welcome, as we are saving time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi sitakosa kumshukuru Mungu.
Don't miss to thank God.
Sizoeake shukuru sana.
I do not come for this a lot,
Mais haimaanishi na kusaka ya kusema na kuwaka grateful kila siku kwa Mungu.
but I'm very grateful to God.
Najua kumshukuru kila siku malgré sisimamake hapa,
I thank Him every day, even though I don't come in front.
lakini nashukuru Mungu sana kwa ulinzi na ukingo wake kwa jamaa langu kila siku.
I'd like to thank God for His protection, my family every day.
Anatufanyaka vya ajabu sana malgré hatuwezi visema, mais anatendaka.
He does great things into our family. He does a lot.
Namshukuru Mungu kwa kutulinda, kwa kutulisha, kutupatia kila siku.
I'd like to thank God for protecting us, feeding us.
Na nashukuru Mungu sana paske tulikuwa wagonjwa shi wote mnyumba, sote tu bazazi.
I'd like to thank Him because we were all sick at home, even the parents.
Kulikuwa épidémie iko natembea kabisa, ikutia chini kabisa, mais kama nasimama leo ni jambo la kumshukuru sana.
There was an epidemic at home. But today I'd like to thank God.
Ninashukuru Mungu tena sana kuona le 1er juillet ilikuwa siku ya anniversaire yangu.
I'd like to thank God because 1st July was my birthday.
Mungu ameniongezea mwaka mwingine.
God gave me one more year, and I thank Him for that.
Jina lake libarikiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Karibu tumshukuru Mungu. Karibu.
Welcome.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nina jambo la shukurani sana mbele ya Mungu wangu kwa matendo makubwa kila siku Mungu ananitendea.
I would like to thank God for the great things He does to me every day.
Shukuru sana tu tulipata kama voyage,
Somebody traveled.
tulitoka tulienda mpaka na Kabande.
I will travel to Nakivale.
Mimi nashukuru Mungu juu kabisa vilikuwa facile, Mungu alitutukuza malgré dépenses na vingine.
It wasn't easy, but God protected us.
Nashukuru Mungu tu kila kitu ilipita sawa.
Expenditures, and I thank God because everything went well.
Nashukuru Mungu juu alichunga.